Hasa baada ya Nandy na Zuchu kuperform kwenye sherehe ya harusi ya binti wa GSM ambayo ilifanyika Mlimani City siku chache ambazo zimepita, unaambiwa wawili hao mpaka muda huu tunaongea ni paka na panya, hawazungumzi kabisa. Licha ya mabilioni ya pesa ambayo tajiri GSM amewalipa siku hiyo, wawili hao mpaka sasa unaambiwa maelewano yao ni sifuri. Hasa kwa mujibu wa taarifa ambazo sio rasmi ambazo tumezipata kutoka kwenye chanzo chetu kimoja hivi, zinasema kwamba wawili hao hawaelewani toka siku ya birthday ya Zuchu. That means hata ile siku waliokuwa wana perform kwenye harusi ya binti wa GSM mambo yao yalikuwa hayako sawa, na unaweza ukaona pia hakuna hata mmoja ambaye alimshobokea mwenzake. Kila mtu alifanya kazi yake, end of the day alisepa kimya kimya, tofauti na siku zote ambavyo tumewazoea wakisha perform na nini, baadaye unakuta wanajisnap pamoja and stuff, lakini siku hiyo haikutokea. Sasa bana, kwa mujibu wa huyu snitch wetu mzuri mzuri, anasema kwamba chanzo kikubwa cha ugomvi wao ni kwa sababu Nandy aliweka kigoma nyumbani kwake siku ya birthday ya Zuchu. Kama ambaye mna kumbukumbu nzuri, hapo katikati Nandy alikuwa na kibao kata nyumbani kwake. Sasa kumbe ile siku ndio siku ambayo Zuchu pia alikuwa ana party ya birthday nyumbani kwake. Hasa naambiwa watu wote wakawa wameenda kwa Nandy na Zuchu yeye alisherehekea na madansa wake wachache tu, walikuwa watu sita sijui. Hasa hiyo naambiwa ndio sababu namba moja ambayo imemtia kichefuchefu Zuchu na kukata mawasiliano na Nandy. Sababu ya pili ni baada ya Zuchu kumnunulia gari mama yake ambayo Nandy yeye ndiyo anayotembelea. Tunafahamu this time around Zuchu amemnunulia mama yake gari kali sana yenye thamani ya milioni 150. Ni Prado, Land Cruiser Prado ile. Hasa unaambiwa gari hiyo ndio Nandy ambayo anavimbia mjini na Zuchu yeye kampa mama yake kama zawadi. So hilo limetafsiriwa kama dharau fulani hivi kwa Nandy kwamba sasa ina maana hii gari ambayo mimi navimbia mjini afu mwisho wa siku yeye anaenda kumpa mama yake zawadi, yani inakaa vipi hapa? Na sababu ya tatu, sawa, Zuchu kamnunulia mamake gari yenye thamani ya milioni 150. Nandy mama yake anatembelea gari gani? Kwa hiyo naambiwa wawili hao mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni paka na panya, yani bifu zito kati yao limeibuka. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town na hii hapa ni Landlord TV. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na sisi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia yetu kubwa, lakini pia utakuwa umetusupport big time and bye bye.